To my channel. And also press this bell icon.
Gani mpenzi mtazamaji, wiki hii ni wiki ya moto kweli kweli. Wekundu wa Msimbazi Simba wako kwenye michuano ya shirikisho, lakini pia Young Africans wapo kwenye michuano ya Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Niko na shabiki wa Simba, mchungaji wa Simba Sports Club.
Yeah.
Mchungaji, kwema?
Kwema, Mungu ni mwema sana.
Mmejiandaa tayari wana Simba?
Tuko vizuri kwa ajili ya mechi ya Jumapili. Yeah.
Maana watani wapinzani wenu wamekwisha kuwasili katika ardhi ya Tanzania. The way walivyofika ni kama wana wasiwasi au wanajiamini?
Wale lazima wana wasiwasi. Maana kitu ambacho walikifanya kule kwao sio kitu kizuri. Kuwagasi wachezaji wetu, kuingia kwenye pichi, viongozi wao kwenye pichi, kutupiana makopo kwenye mechi kama ile. Kwa hiyo wenyewe wanajua wamefanya makosa kwenye game ile. Kwa hiyo lazima wajiami kwa mambo mengi. Ndio maana wamekuja na mabouncer, wamekuja sio na masufuria, wamekuja sio na nini. Lakini hii yote hitimisho lake ni Jumapili tunaenda kuwafunga. Yeah.
Wana Simba ni kama mna imani sana na hamuogopeshi ambacho wamekifanya. Kwa upande wako, hauogopi mabouncer walioingia nao au kwa chochote kile ndani ya uwanja, huogopi mchungaji?
Sisi hatuwezi kuogopa kwa sababu sisi tumecheza mechi kubwa. Tumekupacha na Al Ahly, tumecheza naye hapa, tumecheza na Wydad, tumecheza na Zamalek, tumecheza na MC Alger, tumecheza na Kaizer Chiefs, tumecheza na Orlando. Kwa hiyo hawa ni wadogo sana. Wadogo sana kimpira. Hao tunacheza nao, hao tunacheza nao. Wadogo sana. Hao Al Ahly Tripoli wadogo sana kimpira. Kwa hiyo sisi siku ya Jumapili tunaenda kuadhibu kwa sababu pale kwa Mkapa ndio wengi wameadhibiwa. Kwa hiyo safari tunaenda kuadhibu. Alafu mbaya zaidi safari washabiki wa Simba, viongozi wa Simba letu ni moja. Tunaimba wimbo mmoja. Kwa hiyo mwaka huu wale watatafuta pa kutokea. Yeah. Watapata wakati mgumu sana. Kwa sababu kwanza ukiangalia aina ya Simba sasa hivi, ukiangalia na wachezaji walioko sasa hivi na mwalimu ambaye anafundisha Simba, ni Simba tofauti kabisa na miaka miwili mitatu iliyopita. Ni Simba mpya. Kwa hiyo wale sasa hivi wanaenda kukutana na kitu kipya. Kama ulishindwa kutufunga kwao, hapa sitarajia utapata mteremko. Hapa hawezi kupata ushindi. Maana kila mtu hii wanasema kwamba kila mtu acheze kwake. Kwako ndo una advantage zote. Kuna ile home nini? Home advantage ambayo kila wakati timu ikicheza nyumbani inaweza kapewa ile home advantage. Lakini sasa ushakuja ugenini, inabidi ukubaliane na yote sasa. Yote ukubaliane nayo. Sisi tulikubaliana na yote tukapata sare. Kwa hiyo nao waje wakubaliane na yote ambayo atakawakuta siku ya Jumapili.
Maana kwa upande wa Simba tunaweza tukasema ni mechi ngumu sana mechi hii ya Jumapili.
Ni mechi nyepesi sana. Ugumu upo kwa washabiki ambao wana mashaka. Ila kwa mwalimu hamna ugumu wote. Sababu ni hii namba moja. Simba tayari washawaona wale wachezaji. Kama kule timu ilikuwa inatisha au kama ile timu ilikuwa ni nzuri ingeweza kupata mabao kule kwao. Kama sio unaenda kuwadhibiti kule usipate magoli kule kwao, wasitarajie Dar es Salaam wanaweza kupata magoli. Ndio maana nikasema hichi kesi ni nyepesi kwa sababu tuna uzoefu na mechi hizo ngumu. Tuna uzoefu na mechi ngumu ambazo tumecheza Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa mechi ile ni nyepesi kwetu. Kama Al Hilal anakuja hapa anafungwa. Anakuja Wydad hapa anafungwa. Anakuja sio Zamalek hapa anafungwa. Anakuja Kaizer Chiefs anafungwa. Anakuja Orlando anafungwa. Huyu nani asifungwe taifa? Kwa hiyo nakwambia hivi, huyu hapo huyu hawezi kutoka bila kufungwa, atafungwa. Na Simba anaenda makundi.
Wanasema wana Simba kama alikufa Al Ahly, ile Al Ahly National Ahly ya Misri. Wanasema Al Ahly Tripoli ni nani? RS Berkane alikufa, huyu ni nani? Wydad alikufa, huyu ni nani? Ni kama wana Simba mna jambo lenu siku ya Jumapili.
Ndio maana unakuta wana Simba kama vile wako kimya, kuna jambo lao wanalifanya. Jambo lao ni ile kuhamasisha washabiki wajae uwanjani, na kitu kingine ambacho kitasaidia sana Simba Sports Club, muda huo washabiki wakiwa uwanjani, muda huo wao inashangilia timu yao. Unayoshangilia timu inapata nguvu. Hata mchezaji wetu anapokosea, na tumpigie makofi ili aweze kuwa na nguvu kwa ajili ya mechi hiyo. Game hiyo tunahitaji sana. Kwa sababu tuna miaka mingi sana tuje kuishia makundi. Kwa hiyo game hiyo ni ya muhimu sana kwetu. Inabidi tushinde, ushindi wa kishindo ili tuingie makundi kwa kishindo.
Zile goli 7 mlizompiga wakubwa barani Afrika zinaweza kujirudia?
Kwenye mpira anatokea. Anaweza akaingia kwenye mfumo akakutana nazo hizo. Kwa hiyo haya yote anaweza akatokea. Lakini yote kwa yote Al Ahly Tripoli mpaka dakika 90 zinaisha, watakuwa shafungwa goli moja au goli mbili. Kuna goli mbili naziona.
Ya. Kipindi cha pili kuna goli moja. Kipindi cha kwanza kuna goli moja, kama kuna goli mbili. Mbili sana sana zimezidi sana tatu. Tatu bila goli, bila wao kupata goli. Kwa hiyo ndio nakwambia hivi Simba na hapa nafasi zaidi ya kushinda. Mbaya zaidi sasa hivi kuna wachezaji ambao mtu kama Kagoma. Unajua Kagoma kwa nini tunamsema sana? Kagoma mechi yake ni ya kwanza kubwa kucheza nje ya nchi. Mbaya zaidi amecheza kwenye game ambayo ina watu wengi wamejaa uwanjani. Pili ni kwamba yeye kama yeye hajawahi kucheza game kubwa kiasi kile. Watu kwa wamejaa uwanjani, wanashangilia kwa pamoja, lakini alitulia. Kama umjui unaweza kusema huyu ni professional. Kumbe ni mchezaji ambaye anatoka hapa hapa. Kwa hiyo Kagoma anastahili pongezi zake. Na kama atafanya vizuri zaidi siku ya Jumapili, sisi tumemwandalia zawadi yake.
Kagoma.
Ya Kagoma tumemwandalia zawadi yake.
Na wanasema ndio mgeni rasmi bwana.
Ya, yani kama atafanya vizuri Jumapili, amprove. Yaani Jumapili inabidi aiprove kitu ambacho alifanya siku ile. Kama atafanya vizuri hivyo, kuna zawadi yake tunaisubiri, anaisubiri, tutampa.
Kutoka kwa mashabiki wa Simba.
Ya, mashabiki wa Simba kutoka Karume, tawi la Karume. Ya, kuna zawadi yake tutampa. Hatuhitaji sasa hivi. Ya, kuna zawadi tumeiandaa.
Hiyo ni siri.
Kama ata perform kama perform siku ile, kuna zawadi yake tutampa. Na mbaya zaidi ni kwamba Simba Sports Club mwaka huu kila mtu ana uchu wa kufanya vizuri safari hii. Sio yeye tu. Hata ukimwangalia fundi wa mpira Deborah, ya, hata ukimwangalia Awesu Awesu ana uchu. Hata Barua ana uchu. Hata ukimwangalia nani huyu winga kushoto, winga kulia huyu nani huyu winga kulia Mutale anatafuta mechi hiyo. Ukimwangalia Ateba anatafuta mechi hiyo. Ukienda huku nyuma huku mabeki wasimuliwi kwa sababu kazi yao inajulikana. Mimi nasemea hapa mbele, kila mtu ana hamu siku hiyo aonyeshe kitu ndani ya Simba Sports Club. Na mbaya zaidi watapata majina makubwa ndani ya Simba kwa sababu watakuwa wameivusha Simba, wachezaji wapya, kocha mpya, na ameivusha Simba kuipeleka makundi. Kwa hiyo itakuwa ni sifa mara mbili yake. Sio wachezaji wa zamani, wachezaji wapya ndani ya Simba Sports Club wanaivusha Simba kuipeleka makundi. Kwa hiyo itakuwa kwamba ni swala kubwa sana. Mwalimu atapata sifa kubwa, wachezaji watapata sifa. Kwanza wachezaji watajiamini, watakuwa na confidence na mechi zingine zinazokuja. Watakuwa na confidence hata kwenye ligi kuu endapo kesho kutwa tutashinda goli nyingi na wakacheza mpira mzuri. Kwa sababu kuna goli nyingi, kuna kufunga magoli, alafu kuna kucheza mpira mzuri. Kwa hiyo tunataka tuone vyote, magoli pamoja na mpira mzuri siku hiyo.
Bila shaka Al Ahli Tripoli watakuja kwa kujilipua, kwa maana ya kufunguka na kusaka goli la ugenini. Endapo watapata goli la ugenini, Simba Sports Club mtakuwa na kibarua kikubwa kweli kweli, mnaweza mkafanikiwa.
Kwanza mbaya zaidi wakifunguka ndo vizuri. Wakifunguka ndo tutakaofunga vizuri. Yaani wao kama watakuja plani kwamba hawana cha kupoteza, ndio tutawafunga kwa sababu tayari watakuwa wao wameenda kushambulia, alafu goli wameliacha lilikuwa tupu. Ina maana watapanda wote watafute magoli na sisi ndio tutapata mwanya kuweza kuwafunga. Umeona kazi itakapokuja hapo? Yaani wao watapanda watafute goli, hawatazuia kwa sababu hawana cha kupoteza. Na sisi tutapanda ili tutafute goli. Wakiwa wote wamepanda ndio tunaenda kufunga goli sisi. Kwa hiyo mechi ya Jumapili kwa ujumla ni kwamba sisi kwa mechi ya Jumapili ni washindi na tunaingia makundi kwa kishindo. Maneno haya yaweke kama akiba.
Ni kama kila shabiki unayezungumza hataki kuelewa kwamba mpira una matokeo matatu. Wengi wanasema tokeo la siku hiyo ya Jumapili ni ushindi tu, sio sare, sio saa bila bila. Hiyo ni ushindi tu. Kama wewe shabiki wa Simba unalizungumziaje?
Historia inajionyesha hivyo. Mechi nyingi sana ambapo Simba amecheza uwanja wa Taifa ni chache ambazo wameanguka. Mechi ya na Galaxy, mechi na wale wa jamaa Msumbiji. Basi ile mechi zote Simba ambazo wameenda robo finali, makundi, hapo Taifa imeamua. Kwa hiyo sisi hatuna shaka na mechi ya Dar es Salaam kwa sababu sisi tuna mazoea ya kushinda hapo. Kwa mechi zikiwa ngumu na Simba anashinda Sports Club. Alafu mbaya zaidi tunacheza muda ambao ni rafiki, ambao ni muda ambao siku zote National alifungwa muda huo saa 10, Wydad alifungwa mida hiyo saa 10. Kwa hiyo naye anaenda kufungwa mida hiyo saa 10. Yeah.
Bwana, twende hapa mchungaji. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Elie Mpanzu anahusishwa sana kujiunga na klabu ya Wekundu.
Bwana Simba acheze namba 8, sio acheze kwa sababu fundi wa mpira ni namba 6. Umeona bana Deborah Mavambo namba 6. Namba 8 hii Simba hii itaua watu. Namba 8 kama ndio Feitoto. 10 tunampeleka Jans Charles Ahoua. Winga ya huku Mtanzo.
Tunampeleka barua.
Mchungaji, ni kama mna tambo sana mapema sana mchungaji.
Hii Simba mimi sijui itakuweje. Sasa pale namba 9 utaamua. Je, nianze na Mukwala? Je, nianze na Mashaka? Yaani wewe mwenyewe utaamua uanze na nani ndani ya Simba Sports Club. Huku nyuma ndio usiseme. Simba kaka imeenea mwaka huu. Tunawadhibitishia Jumapili kwamba Simba ni timu kubwa namba 7 barani Afrika.
Hivi Fei mnaweza kumchukua kumngoa pale Azam?
Yule sasa subiria muda tu disha dogo. Yule kaka kule wakati tuna wao tuliwaomba tumchukue mchezaji. Maana ana mkataba muda mrefu. Wakatuambia tunasubiri acheze mechi za klabu bingwa barani Afrika. Wakitolewa mtamchukua, na akashatolewa Azamu. Kwa hiyo tunasubiri dirisha dogo afanyaje?
Aje Simba.
Ya, sijui kasema mwenyewe. Akamwambia natamani kucheza Simba. Sasa natamani kitu gani?
Sio kama anatamani kucheza Yanga.
Yeye mwenyewe kasema natamani kucheza Simba. Kwa hiyo Simba mwaka huu ni moto. Mimi nikueleza mapema nakwambia hivi. Haijawahi kutokea mwenyekiti wa bodi
Moja
akawa mwenyekiti wa bodi alafu Simba ikafeli. Kama haijawahi kutokea. Miaka yote alikuwa mwenyekiti wa bodi, Simba alichukua makombe yote, hata moja hamna lilobaki. Mwanzo umeona 3 4. Yanga wakatishika, hii picha gani hii? Hatujawahi kuiona. 3 4. Na mwezi huo huo kocha bora Simba, mfungaji bora Simba, mchezaji bora Simba, mfungaji bora Simba, kuongoza magoli Simba. Mwezi uliopita Yanga akachungulia, ngoja nihame nchi, nihame bara, kahamia Zanzibar pagumu, Dar es Salaam pagumu, kakimbia.
Mchungaji, mbona mwakimbia ninyi?
Ndio maana ubaya ubwela, wamekimbia.
Mchungaji. Ubaya umeanza.
Ya, mimi niwaambia mapema tu, yule akitoka hapa atakwambia naenda Kenya. Sisi ndio wenye nchi. Yaani unajua kusikia kwamba wale wanaitwa wananchi. Sisi wenye ya
Wenye nchi. Nani mkubwa, mwenye nchi au wenye sio wananchi?
mwenye nchi ndo mkubwa. Mwenye nchi yake ndo mkubwa. Uone wamekimbia nchi. Kwanza walianzia wapi? Azam. Azam hapatoshi. Wakaja KMC tukawafukuza.
Wakawafuata.
Wakaenda every time wamehama. Sasa hivi wameenda wapi?
Zanzibar.
Tukiona vitu tunawafuata huko huko. Waende Mombasa, Kenya.
Hamna huruma.
Ndio neno ubaya.
Ubaya wewe. Bwana tajiri kafanya yake bwana msimu huu vipi, anastahili kupewa maua yake?
Kwanza kachafukwa. Mo kachafukwa. Hatujakaa vizuri, mtezo anakuja.
Mpanzi huyo. Kuna haja ya kuwathamini.
Ila Mo mnashindwa kuelewa. Mo kwa sababu kazamiria kafanya nini? Yaani hatujakaa vizuri. Kwanza hatujapumua. Mtu kasajiliwa. Na hakuna shabiki alitegemea atasajiliwa sasa hivi. Mtu kasajiliwa jana miaka 3. Agreement ya miaka 3. Kwa hiyo Simba mwaka huu inatia raha. Wewe mpaka mchungaji kavaa jezi, umekuona mchungaji kavaa jezi, kavaa jezi, kavaa jezi.
Mimi sijawahi kukuona bwana.
Ndio mara ya kwanza nimevaa jezi. Nimevaa kwa sababu na mimi nimechungulia.
Unaiona Simba inaenda mbali sana.
Kuna raha huku. Sasa unafuata sehemu yenye raha. Hujapata habari hata yule mwingine anataka arudi Simba.
Nani?
Kuna mtu anataka arudi Simba. Naye si anachunguliaga. Anajua upepo huu unaelekea Simba.
Nani huyo Manara?
Na yeye sasa naye anatakaje hivi? Mbona mwaka huu mbona
Nani huyo mchungaji? Tufungulie kodi hiyo bwana.
Bwana mimi nakwambia hivi mwaka huu watahama wengi.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Asante sana, Mungu akubariki sana. Asante sana.